A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Fatimatu Zahra salamullahi alaiha qudwatun wa uswa. Fatima Zahra mtoto wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kiigizo chema kwetu sisi, ni mfano mzuri kwetu sisi wa kumuiga, ni mfano mzuri katika kila nyanja za maisha yetu ya kila siku, ni mfano mzuri katika maisha yetu ya kijamii, ni mfano mzuri katika maisha yetu ya kifamilia, ni mfano mzuri katika maisha yetu ya kisiasa na kiutawala. Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, mtoto wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ndiyo baba wa Fatimatu Zahra Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Fatima Zahra ambaye mama yake ni Khadijatu binti Khuwailid ummul mu'minin wa sabiqatun ila al-Islam. Fatimatu Zahra mtoto wa Khadija ambaye ni mama wa waumini, ambaye ni mtu wa mwanzo katika Uislamu, ni mtu wa mwanzo kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwatafuta watu watano wa mwanzo kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi Fatimatu Khadija binti Khuwailid ambaye ni mama wa Fatimatu Zahra ndiyo mwanamke wa kwanza kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Fatimatu Zahra salamullahi alaiha kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa si mtoto wa pekee, si mtoto kwamba yeye ndio alikuwa ni mtoto pekee wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Fatimatu Zahra salamullahi alaiha katika orodha ya watoto wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yupo katika orodha ya saba, ni mtoto wa saba kuzaliwa. Mtoto wa kwanza wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni Al-Qasim. Al-Qasim ambaye wulida qabla al-bi'tha. Qasim alizaliwa kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hajapewa utume, hajawa mtume, hajakabidhiwa ile risala ya kutangaza Uislamu katika ulimwengu huu. Watufia qablaha aidan, na vile vile Qasim alifariki kabla ya Nabii Muhammad ajawa mtume. Kwa hiyo alizaliwa kabla ya kupewa utume baba yake, na akafariki vile vile kabla baba yake hajapewa utume. Wabihi kunniya nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi Abil Qasim, na vile vile kupitia jina la Qasim baba yake aliitwa kwa jina la Abul Qasim. Miongoni mwa majina au kunia za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Abil Qasim. Kwa hiyo huyo ni mtoto wa kwanza wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye alikuwa anaitwa ni Al-Qasim. Lakini mtoto wa pili ni Abdallah. Abdallah ambaye kana ka akhihi fil milad wal wafati qabla al-bi'tha. Abdallah na yeye alikuwa ni kama kaka yake katika kuzaliwa, kwamba na yeye alizaliwa kabla ya bi'tha, kabla ya kupewa utume Nabii Muhammad ala, na vile vile kufa kwake pia ilikuwa ni kabla ya kupewa utume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala almashhur, kwa watu wengi, wanazuoni wengi wa tarehe wamekubaliana namna hii, japokuwa kwamba wapo ambao wanaosema alifariki baada ya kuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameshakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.